Upotofu ambao bado wameng'ang'ania katika kitu ambacho hakipo, walioshika dini isiyokuwepo na kushika imani ambayo haipo. Kwa nini nisema maneno hayo? Nafikiri toka tuje tumeambia kwamba nilikuwa mchungaji, na katika hali ya kuwa mchungaji sikuwa nabahatisha Ukristo wangu wala sikubahatisha kuitwa mchungaji, bali kuna vyeti vya uchungaji nilikuwa navyo, na kama ni kusoma maandiko niliyasoma, na kama ni kupita shule nilipita shule. Kwanza kabisa, baada ya kumaliza shule ya kawaida kule katika nchi yetu, nikapata scholarship. Sijui mnahitaji scholarship
Inaitwaje?
Burse ya kwenda kule katika mji wa Birmingham ndani ya United Kingdom au England, niliambiwa kunaitwa Anglia. Nikaenda huko nikakaa kwa muda wa miaka 6, na sikuenda kukaa kwa muda wa miaka 6 kwa holiday. Nilikuwa nimeenda kukaa muda wa miaka 6 ili kusoma Ukristo na kusoma kujifunza kazi ya uchungaji. Na ajabu sana, toka nije nimetarajia ndani ya Goma kuna mchungaji, lakini nasikitika kwamba Wakristo mliowapa ni msiba. Kama hao watu walikuwa wanakuja ndio wachungaji wa kutegemewa, basi hata Ukristo Goma haujafika, wacha kuwepo, haujafika bado. Na baada ya kusoma kwa muda wa miaka 6, miongoni mwa masomo tuliyofundishwa ni kwamba shida kubwa ambayo Ukristo inakumbana nayo leo katika dunia ni jinsi ambavyo Uislamu unaendelea kuenezwa. Kwa hiyo kwa miaka 2 baada ya kumaliza miaka 4 ya kwanza, miaka 2 tukawa tunafunzwa njia ya kuja kupigana na Uislamu ndani ya Afrika, njia ya kuja kuzuia Uislamu usienezwe katika Afrika. Lakini matokeo ya masomo yote, leo nimesimama hapa nasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na wala sijuti, sina regret yoyote, kwa sababu najua nimepata njia ya kweli. Wakati huo tukikuwa katika nchi ya Uingereza mwaka 2004, nikamaliza masomo yangu kule, nikarudi hapa Afrika, nakata kwa ajili ya muda. Baada ya kurudi Afrika, tukaanza harakati za kuweza kupigana na Uislamu, na tukaanzisha shirika moja ambayo tayari ilianzishwa kule katika taifa la Marekani na katika UK pia. Shirika hili lipo linajulikana kama Muslims for Christ World Evangelism, yaani ni shirika la kuwafanya Waislamu wawe Wakristo katika ulimwengu. Kazi hiyo ikatutuma kukuja kujadiliana na Waislamu, na wakati huo nilikuwa nauliza maswali yaliyosoma, sio maswali mengine hayana mpango. Unauliza swali ukianza kujibiwa unakimbia kule. Na tukiwa shule kuna muda pia wa kufunzwa, kwa sababu kitu moja hii siri nawaibia, na Wakristo wote wachungaji wanajua, washirika wamjua, hata kama mtapiga kelele. Pasta yeyote mzuri ni lazima ajue kuuza kanisa yake vizuri ndio ijae. Kama hajui kuitengezea, ni kama tu kuuza biskuti. Kuna biskuti aina mbalimbali, lakini kila biskuti inalingana na vile imetangazwa. Ukitangaza vizuri inanunuliwa sana, si ni kweli? Kwa hiyo wakubwa wa kanisa unalingana na ujanja wa mchungaji, na kama nasema uongo, kuja hapa tuelezane na nikwambie ni ujanja gani unatumia. Na sana sana ni ujanja wa kutisha watu. Kwa mfano, nakupa mfano utakaoelewa kabla nimalizie. Ukaenda kanisa yoyote kubwa, hizi maspika huku sijui mnahitaji mabafle, inawekwa mabafle makubwa makubwa. Yakishawekwa mabafle makubwa makubwa pale kwa amplifier inaongezwa bass, ili itakaposema "Receive in the name of Jesus", pokea katika jina la Yesu, ile sauti inakupigapiga mpaka kwa matumbo kule. Hata nikisema Mungu ndio kanituma utakubali tu kweli. Nimesikia hata mimi nikiguswa. Wakati niko pale nikitaka kutoa unabii, si kazi ngumu, haikuwa kazi ngumu. Wakati wote washatulia, haleluya, haleluya. Sasa unajua zile zinapiga, inapiga pale.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nahisi Roho wa Bwana Roho wa Bwana ameshuka mahali hapa na yuko tayari kumwingia mtu hapa. Nahisi Roho wa Bwana yuko tayari kumuinua mwanamke mmoja hapa kutoka mavumbini. Naona mkono wa Bwana ukining'inia juu ya kichwa ya mtu, na nasikia Bwana anataka kugusa mtu mahali hapa. Nasikia Roho akiniambia ya kwamba kuna mama mmoja hata sasa yako anapigapiga.
Na lazima tu nikisema napiga piga hapo utaanza. Unaamini kabisa Mungu anasema na mimi. Hapo lazima kabisa hata Jumapili nyingine anakuja na jirani. Ule pastor anaongea na Mungu. Sasa baada ya pale ukimuita pale mbele, kazi ni rahisi tu.
Utasikia Roho wa Bwana anakugusa katika tumbo lako, anakuvunja-vunja. Wengine mtaanguka, wengine mtalala, wengine mtalewa kwa Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu.
Jamaa kwa ile kubabaika na hiyo basi imetoka pale, ikipiga tu unaona wote chini. Unaamini kweli katumwa na Mungu. Mmoja mmoja ufanye hiyo kazi na katumwa na Mungu kweli. Wathibitishie Waislamu wote kwamba umetumwa na Mungu, kuja hapo uangushe hata mmoja. Kuja hapo uangushe mmoja. Na kama kuna Mkristo yeyote umeshawahi kuangushwa na Mungu, ati pasta amesema pokea utaangushwa na Mungu, kuja hapa tuonyeshe uliangukaje. Hiyo tena ni vituko. Nakimbia pale, nakimbia huku. Kisha kuna tabia mbaya. Hii nasema tabia mbaya. Tabia moja mbaya ambayo ilinitosha kwa Kristo. Kitu ambacho hata nyumbani kwako huwezi kufanya. Unajua nini? Unajua tabia mbaya nini?
Baba, katika jina la Yesu, na kuamuru waone watoto wako, na kuamuru bariki kanisa hili, na kuamuru uweze kubariki huyo baba, na kuamuru uweze kubariki huyo mama.
Unasikia anasema nini? Anamwamuru nani? Yaani heshima. Wewe unamwamuru Mungu. Hebu fikiria siku moja afike pale nyumbani, anaitwa Baba Joseph. Kwa hiyo ni baba katika jina la Yesu. Sasa fikiria Baba Joseph akuje nyumbani.
Katika jina la Yesu, nataka hiyo sahani ibaki pale, na Baba na kuamuru weke mezani.
Si Mama Joseph atakushangaa. Wewe kinyume kwa jina Mama Joseph anaenda kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo kwa uchache, sitaki kuwa na maneno mengi. Nilikuwa nimependa sana Ukristo na nilikuwa naamini kwamba Yesu ndiye atakayeniongoza na kuniingiza katika ufalme wa mbinguni. Na nikahubiria Injili ya Yesu ambayo ilikuwa fake. Sasa ndio nahubiri injili ya kweli, na kama unapiga meza hii hapa. Sasa baada ya kushindana na Waislamu kwa muda mrefu na kuangalia katika maandiko, nikakutana na maandiko matatu ambayo yanatoa niende kukaa. Unajua sina muda, watu bado wako wengi na bado maswali yako, hii nagusia tu. Maandiko matatu nilikutana nayo. Andiko la kwanza nilikutana nayo katika kitabu cha Yohana. Yesu alikataa. Na hiyo mtu wa Goma ambaye wanasema umedanganywa na unaamini kwamba utaingia mbinguni kwa kumwamini Yesu, Yesu anakukataa. 8:21 Yohana.
Yohana 8:21. Inasema hivi, Basi akamwambia tena,
Inasemaje? Yesu akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu.
Amini ya kwamba
Katika nini? Dhambi zetu. Sasa dhambi gani Yesu alichukua kwa mujibu wa pasta, na ni dhambi gani Yesu anasema anastahili kupiganiwa? Yeye hili jambo lilinipiga kama mchungaji. Kitabu cha Waislamu kinasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyewachagua, hakuna andiko hata moja. Anachallenge Mkristo yoyote, kama unaona nimepotea au kama unaona nilianguka kwa kuacha Kristo, kuja saa hizi unionyeshe mahali popote Mwenyezi Mungu anawachagueni muwe wa Kristo. Wapi katika maandiko umeambiwa enda uwe Mkristo? Is it your pastor or is it the heavenly Father? Mchungaji wako wa Mungu si mnamuita baba? Ndio maana nimetumia lugha hiyo. Je, baba wenu wa mbinguni kuna mahali aliwaambieni ni wa Kristo? Waislamu wakaamini Qur'ani. Mimi kama mchungaji naisoma Qur'ani, naona Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewafanya kuwa Waislamu. Endelea na andiko. Na kisha katika Uislamu nikatambua Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito, hakuna matatizo na maji baridi kwa Kivu. Hakuna kwenda kutoa bahasha mchungaji, hakuna kupanda mbegu, lakini mwenye kuvuna ni pasta. Wewe unajua kanisani ni Jumapili.
Mungu anasema iweze kuinuliwa. Nilikuwa nimelala usiku, Mungu akawa anasema na mimi, na akaniambia kwamba katika kanisa kuna mtu lazima ainuliwe. Akaniambia kwamba katika kanisa kuna mtu anaenda kutajirika. Akaniambia kwamba katika kanisa kuna mtu atakuwa milionea. Sema milionea. Watu wanasema milionea, lakini akaweka sheria moja. Akaniambia kwamba aliyopanda mbegu ya Yesu duniani, na wewe lazima upande mbegu katika nyumba ya Mungu. Utapanda mbegu ili uwe milionea. Sema mbegu.
Soma andiko msomaji. Nani ni bila baba yenu Ibrahimu? Nani ni bila baba yenu Ibrahimu? Wakati nikiwa pasta naamini kwamba mimi ndio nimefuata Ibrahimu kama baba ya imani, lakini hakuna andiko hata moja katika Biblia inasema kwamba Ibrahimu ni baba ya imani ya Kristo, bali Qur'ani inasema hii dini ya Uislamu ni ya baba Ibrahimu. Kwa hivyo nikatambua Qur'ani inatambua imani ya Ibrahimu ni Uislamu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni tangu vitabu vya zamani Mwenyezi Mungu aliwaiteni Waislamu. Nikatambua kumbe mtu akiwa Muislamu ni jina alilopewa na Mungu, hakuitwa na mwanadamu, hakuitwa na Mwarabu, hakuitwa na yeyote, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye aliwapatia Waislamu hiyo jina. Na ndio maana nikasema nijivunie katika jina Mwenyezi Mungu amewapatia watu, yaani nami niwe Muislamu. Maandiko na katika Qur'ani hii pia na katika Qur'ani hii pia imeitwa jina ili Muhammad sallallahu alaihi wasallam shahidi juu yetu, na ndio maana tumetoka Kenya, wengine wametoka Tanzania, wengine wakiteseka kwa kila siku ili tuwe mashahidi ya watu wote. Waislamu takbir. Na mnajua kazi inafanya si kazi ya bure. Kazi inayofanya nikijua kwamba Mwenyezi Mungu ameniwekea ahadi moja. Mwenyekiti andiko la mwisho kabisa 43:68 Qur'ani. Hii ndio ahadi Mungu kaniwekea kama Muislamu, na nikaona afadhali kufa hii kuliko kufa kule. Soma andiko, Mwenyezi Mungu tena anasema anaongea na waja wake walio wazuri ndani ya Qur'ani, kumaanisha katika Qur'ani Mwenyezi Mungu alikuwa na wasifu wa Waislamu kama waja wake wazuri. Ukirudi kwa Biblia unapata enyi vipofu, mlio vipofu, enyi viziwi, kizazi cha zinaa, enyi waja wangu mlio wazuri. Nani atakubali kuitwa mtu kizazi kibaya cha zinaa? Nani atakubali kuitwa kipofu na macho akatae kuitwa Mja mzuri wa Mwenyezi Mungu. Nilipotambua nikaona heri sifa hizi nzuri nizifuate kuliko kubaki kule. Endelea na andiko, malizia msomaji.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hatutahuzunika siku ya mwisho.
wala hamtahuzunika, Waja wangu ambao waliziamini
Waja wangu aya zetu, waliamini Qur'ani,
walikuwa
walikuwa Waislamu
peponi.
Hapo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anawaambia Waislamu waingie peponi. Anaingia peponi, si anaingia mwenyewe? Ukiambiwa ingia, si unaingia mwenyewe? Lakini nikienda kuzika mshirika wangu akiwa amekufa, nilikuwa naanza kusema Mwenyezi Mungu mweke mahali pema peponi. Yaani Waislamu waingie, wewe Kristo anangoja kuwekwa na umefungiwa sanduku. Atakayefungua ni nani uwekwe? Na ukiwekwa ndani ya sanduku zitakuwa ni kiti ya hiyo sanduku. Na mwenye kukuweka akikataje? Nikasema kabla sijakataliwa, heri nikaingie kule mzima mzima mzima. Niliposilimu wengine wakaenda,
Yesu tunakuja hapa chini ya msalaba kutoka mchungaji wetu amejengwa majina ya Uislamu, atakufa, watamuua.
Bado niko hai na najivunia kuwa Muislamu. Niendelea chini ya msalaba imetengenezwa kwa mbao, inakulwa na mchwa. Hapo chini ya msalaba itakuangukia, sijui utalilia nani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tunaomba kura sana kwa upande wa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu.
Malaika waraka wa kwanza wa Yohana ya Nzambe ezali nzela oyo ya Kiislamu yaka ye moko, yaka ye moko, choix eza na maboko na yo, choix eza na motema na yo, yaka. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Tout celui qui veut entrer dans la religion islamique, vous avez le choix. Choisissez vous-même. Les choix se trouvent entre tes mains. Venez vite, c'est la porte pour entrer dans le paradis. Kila mtu anataka kuingia peponi, hii ndiyo njia ya kuingia peponi. Na kila mtu akiona ukweli, usiogope ndugu yako, usisikie haya, ondoka sasa huko, kuja hapa. Sogea hapa mbele, awaingize wandugu zetu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wakati shehe yuko anaingiza watu dini ya Mwenyezi Mungu, hii wakati wa malaika wa Mungu wako hapa. Nadhani kila mtu dua yako utaomba hii wakati haina pazia. Omba kwa Mwenyezi Mungu akurahisishie mashida yako. Ndugu yangu, hii ni kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii ni moja katika madalili ya kuonyesha kiama iko karibu inshallah. Kwa hiyo tunapatia Sheikh Sharif nafasi aingize dini ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah wote kuingia katika Uislamu ni kusema maneno.
Atieni mkono juu.
Kwa kwanza tutasema kwa Kiarabu, mtanifuatisha, alafu tutasema kwa Kiswahili.
Inua kidole juu.
Kwa kila mmoja atainua kidole hivi.
Maana yake Mungu mmoja.
Kwa hiyo hii kidole inamaanisha Mungu mmoja. Kwa mtanifuata ninaposema kwanza kwa Kiarabu alafu kisha kwa Kiswahili. Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
alla ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Tunatamka kwa ulimi na tunakubali kwa roho yetu
Tunatamka kwa ulimi na tunakubali kwa roho yetu hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu ni mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu ni mmoja tu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
Si Mungu
wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
bali ni mtume wa Mungu. Takbir! Katika Uislamu kila mmoja anatakiwa achague jina. Kwa hiyo unaweza kuchagua unachagua na unachagua jina gani?
Naenda kwa Kiswahili.
Okay, na Lingala sasa.
Jina langu Latifa. Jina langu Eshi.
Unachagua jina hiyo kwa Islam?
Unapenda jina gani katika majina ya Kiislamu?
Fatuma.
Jina langu Asia.
Hidaya.
Hidaya.
Aisha.
Takbir! Takbir!
Asinene.
Ashina. Sisi unachagua nani? Majina ya
Kilele.
Sasa shehe mchagulie.
Aisha.
Aisha.
Takbir! Suleiman. Takbir! Isa. Takbir! Arafat. Takbir! Asman. Takbir!
Hamis.
Takbir!
Suleiman.
Takbir!
Hamis.
Takbir!
Hussein.
Takbir!
Abdulkarim.
Takbir!
Hussein.
Takbir! Muhammad. Takbir! Sharifu. Takbir! Nani Ismail. Takbir! Muhammad. Takbir! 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 Tingisha kidogo. Takbir!
Jina langu naitwa Isa.
Takbir! Takbir!
Jina langu Yasser.
Takbir!
Kwa hiyo ndugu zetu wote mtapitia hapo moja moja, mtaandika majina yenu ya zamani na yale ya sasa. Kikubwa tu napenda kuzungumza kama nilivyozungumza jana. Ndugu zangu Waislamu, shehe tunataka kuandika bilahi kwa mtaenda.
Na wewe Mkristo wa kanisa gani? Na wewe Mkristo.
Njia ya haki Mungu, bali alikuwa ni mtume wa Mungu, na Uislamu ndio njia ya haki. Wakati njia kweli.
Weke vizuri. Rudi pale nyuma. Sogea. Naomba tusilimishe kwanza hawa Waislamu. Na kusilimu si nini wala sio nini. Kusilimu ni maneno tu. Ukisema la ilaha illa Allah uko Muislamu. Vijana sasa mtasema baada yangu, sawa eh? Wote sema kwa pamoja, semeni bismillahi lahi rahman rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu Muhammadan rasulullah. Nakubali kwa roho yangu na kusema kwa ulimi wangu na watu wote wasikie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na kitu chochote. Nakubali kwa roho yangu na kusema kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad
Ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa yani Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi na Isa yani ni mtume wa Mwenyezi si Mungu,
si Mungu, wala si mwana wa Mungu,
wala si mwana wa
bali ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu.
Bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tena ni mtume aliyepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Tena ni mtume Aliyepelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Victory Karingi. Wewe ulikuwa na kanisa gani?
Kwenda hata kanisa moja.
Na wewe jina lako?
Naitwa Kaimbilwa Kalenda.
Ulikuwa Mkristo?
Mkristo atoa kanisa. Kristo atoa kanisa.
Na wewe jina lako?
Jina langu Kalonda Jibe.
Ulikuwa Mkristo?
Nilikuwa Mkristo wa Semeka.
Leo unaingia kwenye Uislamu.
Sawa.
Kwa hiari yako mwenyewe.
Kwa hiari yangu mwenyewe.
Asante. Na wewe ndugu?
Jina langu Mwarabu Abi.
Subiri kwa imamu.
Jina langu Mwarabu Abi.
Mwarabu. Kutoka kanisa gani?
Sikuwa na kanisa hapa.
Haya. Na wewe ndugu?
Jina langu
Ili. Wewe kwa kanisa. Na wewe?
Ulase.
Asante. Wewe Mkristo?
Ndio.
Wa kanisa gani?
Tewe.
Tewe. Wewe ni Muislamu, karibu kwenye Uislamu. Na wewe ndugu?
Jina langu Maarufu.
Maarufu. Wewe Mkristo?
Sikuwa.
Hujakuwa. Karibu Uislamu. Na wewe?
Sijawahi kusilimu.
Ushakuwa Mkristo?
Hapana.
Asante, karibu Uislamu. Na wewe? Ushakuwa Mkristo?
Nilikuwa Mkatoliki.
Mkatolika. Karibu kwenye Uislamu.
Ndio.
Na wewe? Ushakuwa Mkristo?
Ndio.
Wa kanisa gani? Katoliki. Karibu kwenye Uislamu. Na wewe? Ushakuwa Mkristo?
Hapana.
Karibu kwenye Uislamu. Ndugu, shikilia. Waislamu, ibwana, mnakumbuka vizuri. Huyu ni kijana ambaye ndio alikuwa wa kwanza jana kuongea kwenye muhadhara hapa. Huyu hapa. Yeye ni yule namba pili. Kijana kafuatilia mihadhara yetu kule kote kule kwa Tumbine. Baadaye lakini akapata mitihani, alijua vitu vyake, akashuka kwenye mikutano ya Kiislamu. Lakini tulipokuja hapa kwa upande wa pili akaja jana akazungumza maneno mazito sana. Lakini hakuna katika sisi alijua kijana leo anafanya uamuzi wa kuwa Muislamu. Wallahi leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwa Muislamu inshallah Ta'ala. Wewe ulikuwa ni Mkristo kabisa gani?
Mimi nilikuwa Mkristo wa Eglise de la Foi par Messie Jésus Christ.
Leo umeamua kuwa Muislamu.
Ndiyo, nimeamua sababu ya ukweli yenye naoneshwa hapa.
Wewe kitu gani kabisa umekiona leo mpaka ukaona kabisa Ukristo huko hamna kitu, Uislamu ni kweli? Hebu tuambie, maana wewe jana ulikuja hapa ukaongea kidogo kwenye muhadhara, hebu tueleze.
Kupitia maandiko, sababu maandiko njoo inatutuma shie twende katika ufalme wa mbingu. Sasa tena tunaona wapasteri wanakuwa na maandiko yenye kuficha na yenye tena wanaiongea.
Waislamu wallahi timie. Wengine sijamuuliza. Sogea hapa. Na wewe kijana, jina lako. Na wewe kijana, jina lako.
Shindano Mkaka.
Wewe Mkristo. Karibu Muislamu. Karibu Muislamu. Na wewe ndugu yangu, jina lako. Jina lako.
Almasi Ndarabu. Almasi Ndarabu.
Ushaikuwa Mkristo? Wa kanisa gani? Wa kanisa gani? Kwa hivyo leo umeamua kuwa Muislamu. Leo umeamua kuwa Muislamu. Kitu gani wewe umeona? Kitu gani wewe umeona mpaka Nisilimu mimi ndio Muislamu?
Nisilimu, mimi ndio Muislamu. Unaona ukweli ambao nafasiriwa hapa ndio kwa sababu unaona katika Ukristo kulikuwa na danganywa.
Yala. Njoo mwingine. Na wewe jina lako? Ushaikuwa Mkristo? Ushaikuwa Mkristo? Wa kanisa gani? Wa kanisa gani?
Wa kanisa Salut pour la Nation.
Asante sana. Wewe umekuwa Muislamu.
Ndio.
Kitu gani umekuwa Muislamu? Kristo wote nao ni Muislamu.
Mimi ni mtoto wa Muislamu. Nikaingia Ukristo. Wakati niliingia Ukristo niko mwimbaji.
Mwimbaji wa nyimbo sasa. Oh Bwana. Oh Yesu. Haleluya.
Leo wakati nilifika humu nikafika pale tribune, nikasikiliza watu wanasilimu, naikala nasikiliza. Wakati mnavuka huku jana nilikuwa leo nilikuwa lakini leo nikasikia Ukristo hakuna kweli. Mingi kwa maanguko, hakuna ukweli.
Kijana sasa Wakristo kwa wanaanguka tu, wanajikanyaga kanyaga wenyewe. Acha wewe. Sogea. Na wewe jina lako nini? Wewe kwa Mkristo? Hujawahi. Karibu kwenye Uislamu. Njoo kijana wewe. Jina lako?
Abdullah Kilimali.
Ushakuwa Mkristo?
Hapana.
Karibu Uislamu. Kidumu cha wewe. Kaka yangu pamoja jina lako? Ushakuwa Mkristo?
Alikuwa Mkristo.
Wa kanisa gani?
Alikuwa Kuparole.
Parole.
Okay.
Na leo umekuwa Muislamu.
Leo nimeamua kuwa Muislamu.
Kitu gani wewe ukiona kwenye Uislamu mpaka sasa leo pastor cha kusilimu?
Kabisa ukweli kabisa alifichiwa kweli, leo nasikia kweli imetolewa wazi wazi barabara kabisa.
Waislamu Waislamu kanisa gani?
Ndio
Hivyo. Parole. Haya, hebu sasa. Hebu tusemeshe kidogo kidogo alafu ulize.
Kinengwa Gabriel.
Wewe ushakuwa Mkristo?
Hapana, hapana.
Leo umekuwa Muislamu.
Ndio.
Kwa nini hujakuwa Mkristo? Kitu gani ukiona hapo mpaka sasa leo Muislamu?
Mimi napenda leo kuwa Muislamu paske plupart yangu ya famille Islam na ukweli kidogo naona entre Yesu na Mungu si Yesu. Naona ukweli kidogo Yesu haiko vérité.
Shika hii mikono moja juu, utasema baada ya kusema bismi
Bismillahi
Rahman Rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan.
Ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan.
Sema akili kwa moyo na utamke kwa ulimi ya Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, wala si mtoto wa Mungu, na Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu, wala si mtoto wa Mungu.
si mtoto wa Mungu, Na Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Maneno yangu.
Ameshajua kwamba Yesu endelea.
Mwalimu, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli yoyote aliye kweli anataka kusilimu na Uislamu, ameona Uislamu kuwa ni wa kweli, ameona kama mapasteri walichokihubiri hapa kuna lakini hamna kitu, na Uislamu ndio suluhisho kwa wanadamu, na akaona bila Uislamu peponi haingii, akawa yuko tayari hivi sasa anakaribisha kupanda kwenye jukwaa la kutoa shahada.
Tayari kuwa Muislamu hivi sasa.
Yeyote yule ambaye aliona Uislamu anakaribishwa kusilimu hapa kabla jua halijazama. Huu ni wakati wa nafsi yako.
Ndugu yangu, simama, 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 simama kwa mikono yako, simama kwa miguu yako. Kama unataka kuifuata haki, kama unataka kuifuata haki, kama unataka kuifuata haki, nafasi imefunguka.
Kama kuna nafasi, bado kuna nafasi. Bado kuna mtu huko, bado kuna mtu huko, bado kuna mtu huko, bado kuna huko. Hautanizuia, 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 kama nakuja kuja shetani, mwagisha shetani, kama nakuja kuja, kama nakuja kuja, kama nakuja kuja, usidanganywe na makofi, usidanganywe. Ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone, ngoja uone. Uislamu, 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 Uislamu. Kinaeleweka, kinaeleweka. Mimi natangaza, sio kando kando, sio kando kando, wala sio kisiri. Kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu, tunamsubiri hapa. Kama kuna pastor anataka kuwa Muislamu, tunamsubiri hapa. Na pastor alisema kama mtu anajua Yesu amesulubiwa, afanye nini? Anyamaze. Lakini kelele inamaanisha washatuelewa sisi. Washatuelewa sisi. Ndio maana anapiga kelele, pengine unajua Yesu afanyaje. Mwingine ni
Karibu, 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 simama hapa. Simama hapa na wenzako. Bado kuna mtu. Wewe ulikuwa unaenda kanisa gani? Jamii. Dada yangu ulikuwa unaenda kanisa gani? Mimi Na wewe? Ndugu yangu ulikuwa unaenda wapi? Na wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mie shukrani na kanisa. Ikwenda kanisa yote ya Kindu. Bo. Nasikia selo ideolojia hapo na vitabu wanasema ni vya kweli. Kuanzia leo
Wewe imba tu. Wewe imba tu. Mwingine. Hebu msikie mmoja kuja ushike mmoja ushike mic hapa. Wewe takbir. Kuna kitu cha moja kwanza nikia Mungu hapa. Sawa? Na nataka niwaambie moja. Hebu weka mic kwa moyo, kwa usikie mic. Hebu tufungue mkono wa kulia, inua kidole chini. Lahi Rahman Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola ambaye kuabudiwa kwa haki mmoja tu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Na Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala Mungu. Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.